Licha ya sifa na pamoja na tabia ambazo wanazionyesha wasanii, ambazo tabia nyingi zimekuwa ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya kazi zao pamoja na kujenga brand zao, lakini kama binadamu wamekuwa na tabia ambazo kwa mara moja au nyingi, kwa njia moja au nyingine zimekuwa zikionekana wazi kwenye masuala mbalimbali pale wanapokasirika au wanapotendewa ndivyo sivyo. Wasanii wamekuwa wakionyesha aina au wakionyesha kucha zao, wakionyesha tabia zao halisi nje ya umaarufu. Na hii ni listi ndogo ya wasanii ambao wamekuwa wakionekana ni jeuri kutokana na sababu mbalimbali, endapo wanaonewa au wanafanyiwa kitu mbalimbali au wanapotetea maslahi yao, wamekuwa wakionyesha ujeuri mkubwa sana, na hii imeweza kuwafanya wasanii hawa kuingia kwenye listi hii. Tukianza na msanii wa kwanza, Ruby. Ruby ni mmoja kati ya wasanii ambao wana vipaji sana Tanzania, ambao walilelewa kupitia THT ambayo inaaminika kwamba iko chini ya Clouds au inamaanisha ina ushirikiano mkubwa na Clouds kutokana na kiungo, kuwa na kiungo katikati ya THT pamoja na Clouds ambayo ni Ruge Mutahaba. Na Ruby aliweza kutoka kwa kasi sana na wimbo wake na Yule, na baadaye akafahamika sana na watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba Ruby yuko chini ya uangalizi wa Clouds au tuseme wa THT au ambao Clouds walikuwa wakishiriki sana kuweza kumpromote. Sasa baada ya vuta ni kuvuta ya muda mrefu au tuseme baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, Ruby aliwahi kutoka kwenye mitandao ya kijamii au na pamoja na vyombo vya habari akidai kwamba hawezi kufanya show ya Fiesta ambayo inaandaliwa na Clouds kutokana na kwamba halipwi vizuri na anatumikishwa. Na watu wengi walichukulia kitendo hicho kama ujeuri kutokana na kwamba Ruby alikuwa akiongea kauli hiyo akisahau kwamba watu hao ndio walioweza kumpromote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuonyesha jeuri ya namna hiyo, nyimbo za Ruby ziliacha kuchezwa kabisa Clouds, na baadaye Ruby aliweza kuomba msamaha kwamba amekosa sana na wamsamehe, nyimbo zake ziweze kuchezwa na vitu kama hivyo. Na baadaye Ruby aliweza kuonekana na Shetta ambaye wanasema ambaye anaaminika kwamba anamiliki Kings Empire. Sasa baada ya kuwepo katika lebo hiyo au tuseme katika sehemu hiyo ya kumsimamia kimuziki, hivi karibuni tena Ruby ameonekana akimponda Shetta akisema kwamba Shetta hawezi kushindana na Diamond kwa sababu hana lebo, kwanza Kings Empire sio lebo na vitu kama hivyo. Na maneno hayo yaliweza kuonekana kama ni maneno ya kijeuri dhidi ya bosi wake huyo wa zamani ambaye ni Shetta, na Shetta yeye hakuonekana kujibu kitu chochote, hivyo kikamfanya Ruby aweze kuingia kwenye listi ya wasanii wenye jeuri. Msanii mwingine anayefuatia kwenye listi yetu ni Baraka The Prince. Wote tunafahamu kwamba Baraka The Prince amekuwa akifanya collabos nyingi na hata anapowekwa kwenye viitikio mbalimbali amekuwa akiweza kuua sana, yani akiweza kufanya vizuri. Lakini hiyo haiwezi kuzuia kuonekana kwa tabia yake ya ujeuri ambayo imekuwa ikionekana mara kwa mara. Na kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umeona au ushawahi kuona kwamba Baraka The Prince amekuwa akiwajibu kijeuri mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wakikomenti vitu ambavyo yeye hajavipenda hasa kwenye picha zake. Na Ben Pol pia alishai kuongea kwamba Baraka The Prince hana nidhamu wala pia ana jeuri kutokana na kwamba walishai kuwa na show ya pamoja ambao walikuwa wakizunguka yeye Ben Pol pamoja na Baraka The Prince pamoja na Jux, na show hiyo ilikuwa inazunguka mikoani, ilikuwa ni tour fulani hivi. Na baadaye waliweza kumpunguza Baraka The Prince kutokana na hivi ujeuri pamoja na kukosa nidhamu. Hivyo inatufanya tuweze kumuingiza kwenye listi hii hapa ya wasanii ambao hawana nidhamu. Na yeye mwenyewe amekuwa akijionyesha kabisa kwenye sometime anavyojibu maswali yake na sometime anavyowajibu mashabiki kwenye comments, na mara nyingi wanapokuwa wamemkwaza na vitu kama hivyo huwa anawajibu jeuri, na hiyo inaonekana ana jeuri sana. Na pia ashai kukubali kwenye moja ya interview aliyofanya na East Africa, alikuwa akisimulia jinsi gani alivyokuwa jeuri wakati huko kipindi anasoma huko shuleni kwao Mwanza, na akisema kwamba baba yake alikuwa anaenda kwenye kesi mbalimbali za yeye kupigana na vitu kama hivyo, na hiyo imemleta yeye kwenye listi yetu hii. Msanii anayefuata hata kushangaza sana, Nay wa Mitego. Wote tunafahamu nyimbo mbalimbali za Nay wa Mitego zimekuwa zikionekana kama ni nyimbo zenye jeuri, na hii ni kutokana na maudhui ambayo amekuwa akiimba msanii huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina lingine la True Boy. Na True Boy amepewa kwa sababu alikuwa anaongea mambo ambayo watu wengine au wasanii wengine hawawezi kuyaimba wala kuyaongea kwenye nyimbo zao au kwenye kazi zao za sanaa. Kwa hiyo kutokana na uimbaji wake huu au style yake hiyo ya uimbaji ambao watu wengi sana wanaiconsider au wanaiangalia kama ni style yenye jeuri au ni msanii mwenye jeuri kutokana na mashairi yake, lakini Nay wa Mitego mara nyingi amekuwa akithibitisha yeye sio hivyo, hasa pale wanapokuwa akihojiwa na vitu kama hivyo, amekuwa akionekana kwamba yeye sio mtu jeuri kama ambavyo nyimbo zake zinaonyesha. Sema tu ni kile kitendo chake cha yeye kuongea ukweli au kuwasema watu moja kwa moja imekuwa ikionekana kama ni msanii jeuri. Lakini pia Nay wa Mitego ameshawahi kuingia kwenye makatazo mbalimbali, baadhi ya nyimbo zake.
Ambazo zinakuwa zikifungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa, na anakuwa habadiliki, anatoa tena nyimbo za aina hiyo hiyo, na mara nyingi zimekuwa zikifungiwa na vitu kama hivyo, mpaka mara ya mwisho Mheshimiwa Rais aliweza kuikataza nyimbo yake, aliweza kusema nyimbo yake isizuiwe kutokana na kwamba ilikuwa na maudhui fulani ambayo Baraza la Sanaa lilihisi ina uchochezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukitoka hapa tunakuja kwenye msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Gigy Money. Wote tunafahamu Gigy Money, wote tunafahamu au wengi wetu tunamfahamu Gigy Money kutokana na staili yake ambayo amekuwa akiimba, lakini pia maneno yake ambayo amekuwa akiongea kwenye interview, na ni mtu ambaye anaonekana sio mtu mwenye kujali sana pale, au sio mtu wa kuchagua maneno sana pale anapokuwa anaongea. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho, na amekuwa akionekana kama ni msanii mwenye jeuri kutokana na kwamba interview zake nyingi amekuwa akionekana hajali cha kuongea, au amekuwa ni msanii ambaye hajali na vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kilimfanya Gigy Money aweze kuonekana ni mtu mwenye jeuri ni kutokana na clip ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikimuonyesha akimtukana mama jirani yake, au tuseme mama mwenye nyumba kama sio jirani yake, kwenye sehemu aliyokuwa anapanga, akidai kwamba anamfuatilia maisha yake. Na clip hiyo iliweza kurushwa kwenye kipindi cha E-News cha East Africa TV na ilionekana wazi. Na Gigy Money alikuwa akionekana akimtukana matusi ya nguoni mama huyo na akidai kwamba yeye ni jeuri na yeye anaweza akamjibu kitu chochote, anaweza akafanya kitu chochote na hajali na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ndio hili lililotokea. Na wala hawajui, wanajua sikuwapigia na wanajua mimi sikuwapigia.
Na klipu hiyo ya Gigy Money iliweza kwenda mtandaoni, ilisambaa sana, na baadaye watu wakaanza kumuona Gigy Money kama ni mtu ambaye anajeuri sana, kwa sababu alikuwa akimjibu vibaya sana mtu mzima na bila kujali kwamba kuna kamera au kuna watu wanachukua video na kuna watu wengine ambao wangeweza kumheshimu mama huyo, lakini yeye hakujali, aliendelea kumtukana na kumjibu maneno ya jeuri na kumfanya aweze kuingia kwenye listi yetu hii ya wasanii jeuri hapa Tanzania.
Brand, yani wewe jijue mtu mzima ila akili hauna. Yaani wewe mtu mzima ila akili hauna. Miki yako, miki yako.
Lakini tuweze kumalizia listi yetu ya mwisho ambapo unaweza usiamini sana, lakini listi hii inaweza kufungwa, inafungwa na Diamond Platnumz ambaye ni tuseme ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaongoza kwenye mambo mbalimbali hapa Tanzania. Diamond Platnumz amekuwa akionekana kama ni mmoja ya kioo, na amekuwa ni mtu ambaye anajitolea sana kwenye vitu mbalimbali, na hata anapofanyiwa interviews mbalimbali amekuwa akionekana ni mtu mwenye heshima sana, na watu wengi wanampenda kutokana na vile ambavyo amekuwa akisaidia watu wengi na amekuwa akinyanyua vijana kwenye shida mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond anapokuwa amekosewa au anapokuwa ameingiliwa kwenye mipaka yake, huwa anaonekana ni mtu jeuri sana, na amekuwa akiongea wazi kwamba yeye kwenye maslahi yake ya kimuziki au kwenye mambo yanayohusu familia yake, yeye ni jeuri wa kupindukia. Wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wako promoted pia na radio ya Clouds pamoja na East Africa TV, lakini baadaye waliweza kuonekana wako kwenye beef zito sana, na Diamond alionekana ameingia kwenye vita hiyo baada ya yeye mwenyewe pia kuweza kufungua media yake au kufungua radio yake na TV ambayo ni Wasafi TV na Wasafi Radio, na baadaye watu wakahisi kwamba Diamond Platnumz ni na Clouds wanarushiana vijembe na vitu kama hivyo, na baadaye Diamond aliweza kuonyesha, aliweza kuongea ni jinsi gani radio hizo au tuseme ni jinsi gani vituo hivyo vya televisheni vimekuwa vikimnyonya, na akasema kwamba yeye hajali TV au radio ikiweza kupiga kazi zake kwa sababu anaamini yeye ana fan base kubwa, hivyo hata redio hizo wala TV zisipopiga kazi zake yeye hapungukiwi na kitu kwa sababu ana fan base kubwa na mitandao ipo anaweza kaitumia. Na kauli hiyo iliweza kuchukuliwa kama ni kauli yenye dharau na yenye jeuri dhidi ya media ambazo zilimtoa kutoka chini na kumleta pale alipo, na sasa hivi inakuwaje hajui mchango wake na vitu kama hivyo. Lakini pia tunafahamu kwamba au tushai kusikia kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufanya interview pamoja na kipindi cha The Playlist ya Times FM pamoja na mtangazaji Lil Ommy, na interview hiyo ilisikilizwa sana, na kwenye interview hiyo Diamond alikuwa akiongelea jinsi gani naibu waziri wa sanaa, habari na michezo Juliana Shonza alivyoweza kuingilia mipaka yake, na akasema kwamba haogopi kumfanyia kitu chochote kwa sababu mtu anapoingilia maslahi yake ya kikazi yeye hawezi akamvumilia, na kusema kwamba kazi hiyo yeye ndo anaitegemea, kwa hiyo mtu asijaribu kuingilia kazi yake. Na maneno hayo Diamond alikuwa akiongea kwenye radio huku maelfu ya Watanzania wakiweza kusikiliza interview hii hapa. Kwa hiyo kitendo hicho kiliweza kufanya kwamba Diamond aonekane jeuri na hamuheshimu naibu waziri na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ni listi yangu fupi sana ya wasanii ambao wameonyesha ujeuri kwenye sehemu mbalimbali wanapokuwa wameonewa au wanapokuwa wameingiliwa kwenye mistari au kuingiliwa kwenye mipaka fulani, au mashabiki wanapopitiliza kwenye mipaka yao, basi wasanii hawa huwa hawasiti kuweza kuonyesha kwamba wao pia ni jeuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama una msanii ambao unahisi naye ni jeuri sana kwenye anapokuwa ameingiliwa, basi unaweza kutoa comment yako hapo chini, lakini pia usisite kuweza kutoa comment yako yoyote na mimi nitaijibu. Maoni, ushauri, hata ukihitaji kusema wa kitu chochote vile unaweza ka drop comment yako hapo chini. Cha msingi pia ni kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako yoyote yule aweze kusikiliza na kuweza kutazama listi hii hapa ambayo inavutia sana.